Hivi Simba, kabla sijaruhusu hapa. Hii ndio ile kofia ya kipindi kile hii.
Ndio hiyo mzee wangu.
Hii ndio ile ilipotea ile.
Nadhani unaona matokeo yake walikuwa ni
Eh. Sasa yule jamaa aliipata yule vipi atumkaribishi naye? Hiyo tarehe 24.
Eba, yule jamaa wangu yule kwa Dodoma yule nilikuwa namshukuru sana kwa sababu alishikana vizuri na Onesmo kuhakikisha kofia inapatikana. Na kiukweli kofia hii watu sio kwa sababu ya mbele haina hata mbele bwana. Sio kwa sababu ya nyingi hata sio ya nyingi. Lakini sasa unajua wakati niko South Africa nilihangaika sana kutafuta kofia za kufunga. Kofia nyingi zipo zinakuwa zina za vitundu kama hivi.
Zinaacha wazi.
Sasa mimi nilizunguka katika mall South Africa karibu mall yote. Nilipata kofia hii ambayo ilikuwa kichwa changu mimi mama yangu anataka kichwa na kichwa kikubwa ukiona kama kidogo lakini kikubwa. Sasa kofia mimi napata tabu. Sikia zingine zinakuwa ndogo, zingine zinakuwa kubwa sana.
Kupata size.
Size yangu mimi kuna size fulani special. Sasa nilipobahatika kuipata hii, nihangaika nafika Dodoma imeibiwa. Haiwezekani, lazima uvurugike. Kwa mpaka niliposafiri tena nimeenda Marekani ndio nimezikusanya zingine. Sasa kipindi kile nilikuwa sisafiri show. Ilikuwa na mambo mengi, mfano wake ndio huu.
Ilikuwa one piece tu.
Ah, sasa kwa Serengeti ndio badilisha wangu.
Kwa hiyo nadhani Onesmo yule jamaa inabidi amcheki yule. Tuwepo naye kwenye hadhi ya juu. Sawa, waandishi wa habari, nyosha mkono real quick chap chap, CV tuendelee. Karibu. Utajitambulisha, unaitwa nani, kutoka media ipi? Twende straight kwenye point, chap chap.